Mnapaswa kwenda kuonekana na kuonyesha utofauti. Utofauti mliokuwa nao kabla ya kuja hapa chuoni na utofauti mtakaokuwa nao baada ya kutoka hapa chuoni. Na utofauti huu hasa uonekane katika kufanya kazi kwa weledi. Uonekane pia katika kuwasimamia vizuri maaskari walio chini yenu, na hali kadhalika katika kuwahudumia wananchi. Mnafanya hivyo si tu mtapandisha hadhi ya chuo hiki na kuongeza heshima ya jeshi la polisi kwa wananchi, bali pia mtaamsha hamasa ya askari wengine kutamani kujiunga kwenye chuo hiki. Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika sana endapo mara baada ya mafunzo haya nitasikia baadhi yenu mnawanyanyasa na mnawaongoza wale ambao wako chini kwa manyanyaso. Na nitashangaa pia kuona baadhi yenu mmekamatwa kwa rushwa. Nitashangaa pia kama mtatuhumiwa kubambika wananchi kesi au kufanya makosa mengine ya kinidhamu. Ukweli nitashangaa. Nilikuwa ninausikiliza wimbo mliokuwa mkiimba pale, beti zake zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tosha ya jeshi letu la polisi. Na nyimbo za namna hii ni nyimbo zenye heshima kubwa, zimezungumza maneno ya ndani tena ya kumtanguliza Mungu katika wajibu wenu wa kuwatumikia wananchi. Kazingatieni haya ndugu zangu. Kila mmoja wenu atakapokuwa anasahau hata kidogo, ajikumbushe ule wimbo kwa kuimba hata beti zote. Yaliyomo ni maadili tosha na ya mwelekeo wa kutosha katika kazi zenu. Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu viongozi na ndugu IGP pamoja na maaskari wote na ndugu maaskari wahitimu, Jeshi la Polisi ni taasisi nyeti na ni chombo muhimu sana kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Sisi wanasiasa mara nyingi tumekuwa tukisimama majukwaani tukijivuna na kujidai kuwa nchi yetu ipo salama na hakuna wa kutubabaisha. Lakini wanaofanya tujidai hivyo ni ninyi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, vikiwemo jeshi la wananchi, idara ya magereza, idara ya uhamiaji, idara ya usalama wa taifa, zimamoto na kadhalika. Najua wapo baadhi ya wanasiasa ambao kila uchao wao kazi yao ni kuwakejeli, lakini ukweli ni kwamba ninyi ni muhimu sana. Hata wananchi wetu wamekuwa wakiendesha shughuli zao za kiuchumi na kiimani. Maaskari wetu walipigwa hadharani pale wakauawa zaidi ya 10 na kitu. Sina uhakika kama kuna wanasiasa wengi waliosimama na kulaani kitendo hicho, walikaa kimya. Lakini nataka kuambia Mungu wetu wa mbinguni na Watanzania maskini ambao siku zote mmekuwa mkilinda maisha yao, wataendelea kuwaombea na kutambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Na nataka niwaambie, mimi kiongozi wenu ninatambua kazi nzuri mnazofanya. Msivunjike moyo, endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa IGP, nakupongeza sana na makamanda wote, ukweli mnafanya kazi. Tunahamia Dodoma, lakini chuo hiki lazima kibaki kuwepo na kipendeze, na ndiyo maana chuo cha Jeshi la Wananchi Monduli kipo, lakini makao makuu yalikuwa Dar es Salaam na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tukiimarishe hiki chuo kiwe chuo cha kisasa, Hata kama ni kujenga mabweni ya magorofa na kadhalika. Nataka niwaambie, hizi natanguliza tu za uchumba, nyingine zitakuja kwa ajili ya kutengenezwa. Ndugu zangu, nimesema tunajivunia sana majeshi yetu na ninayapongeza sana majeshi yetu yote yote, kuanzia jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, zimamoto na kadhalika, kwa mshikamano na ushirikiano mnaoonyesha. Kuwepo wote kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja katika sherehe hii ni uthibitisho tosha kwamba vyombo vyetu vinashirikiana na kupendana. Hongereni sana. Endeleeni hivyo. Hii ni nchi yetu, hayupo mtu mwingine atakayekuja kutulindia nchi yetu, na tukiivuruga tumevurugika wote, na watu wangependa kuiona hii nchi inavurugika. Kwa hiyo endeleeni kusimama imara, endeleeni kuwa macho na maadui wa ndani na maadui wa nje. Tekelezeni wajibu wenu ili mradi msimuonee mtu. Na katika kipindi chote ambacho mmefanya, IGP na kueleza, hamjaonea mtu yoyote. Kwa hiyo mnaendelea kufanya kazi tena, endeleeni zaidi ya hapo tena. Nataka jeshi la polisi linalochukua hatua, sio askari anaenda anachukua hatua, anasukia ameshikwa amewekwa ndani, amekwenda kupambana na jambazi, bahati mbaya jambazi likijipiga lenyewe risasi likafa kule, unakuja unamshika askari. Hapana, yule askari anatakiwa apongezwe na kuongezewa mshahara na kupongezwa na kuongezwa vyeti pamoja na nyota kama ni nyingi ziongeze, kwa sababu amejitoa muhanga kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa hili. Nilikwisha eleza kwako Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nimeshazungumza Mheshimiwa IGP kwamba sitaki nione askari wangu anawekwa ndani kwa sababu ya makosa ambayo hakuyafanya na wakati amekuwa akitekeleza wajibu wake. Maaskari hawa wanafanya kazi nzuri, pongezi, pongezi na pongereni sana. Nataka niwaambie siku zote nitawatetea katika mazuri mnayoyafanya, na kila zuri mnalolifanya muhakikishe mnamtanguliza Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumemtanguliza Mwenyezi Mungu hapa kabla ya vikao vyetu. Ndugu zangu, ni kwa sababu hiyo basi napenda nitumie fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kupongeza Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa na nzuri mnazozifanya kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa sana, na kwa namna ya pekee kama nilivyosema, ninampongeza sana IGP na makamanda wengine wote wa mikoa walioko makao makuu, wa wilaya na wengine kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kuilinda na kuimarisha amani katika nchi yetu. Vitendo vya uhalifu na ujambazi, hususan kutumia silaha, mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi na wizi, ambavyo vilikuwa vimeshamiri nchini, kwa dhati kabisa vimepungua sana. Hongereni sana, hongereni sana. Hata katika ajali za barabarani nazo zimeanza kupungua. Hongereni sana makamanda wote. Waheshimiwa viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu IGP na ndugu viongozi mlioko hapa, pamoja na pongezi hizo, ni wazi kuwa Jeshi la Polisi bado linakabiliwa na changamoto nyingi, lakini kubwa ni mbili. Kwanza ni changamoto inayoletwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya dunia ya leo, utandawazi pamoja na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa na kijamii duniani. Sio siri ndugu zangu kuwa maendeleo na mabadiliko haya yamekuja na changamoto nyingi, ikiwemo kuleta aina mpya ya uhalifu.
Na kubadilisha kwa kiwango kikubwa mbinu za uhalifu. Kwa mfano, zamani hatukuwa na wizi wa kimtandao, siku hizi upo. Zamani hatukuwa na makosa ya utakatishaji fedha, utekaji biashara za binadamu, biashara haramu za madawa ya kulevya na kadhalika. Lakini hivi sasa uhalifu wa aina hiyo umethamiri duniani. Hivyo basi, jeshi la polisi ni lazima mbuni mbinu mpya za kukabiliana na uhalifu huo wa kisasa. Kama mtaendelea na mbinu zenu za zamani, hamtaweza kukabiliana na aina mpya ya uhalifu na mbinu mpya za kihalifu ambazo zimeanza kujitokeza.
Gonesi vitongoji mpaka dakika hii vipo vitongoji 6, lakini katika vitongoji hivi kitongoji cha namba 4E na vinavyofuata kitongoji cha namba 4A na D vimeongezeka na wao kuwa na mapacha.
Lakini ukiachilia mbali changamoto hizo zinazoletwa na maendeleo ya kisayansi na teknolojia, changamoto nyingine kubwa ambayo mimi naiona ni ile iliyopo ndani ya jeshi la polisi lenyewe.
Sasa hivi kwa sensa tuliyoifanya haraka haraka tuna kaya zaidi ya 27 ambazo tayari zina mafanikio ya mapacha, ambavyo ukilinganisha katika vijiji 55 vilivyo katika
Ni kweli jitihada kubwa zimefanyika katika kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi. Hata hivyo, matatizo ndani ya jeshi la polisi bado yapo, ikiwemo baadhi ya askari kushindwa kufanya kazi kwa uweledi na uadilifu na kujituma.
wilaya.
Malalamiko kuwa baadhi ya askari wanaomba na kupokea rushwa na kubambikiza kesi au kuchelewesha upelelezi na kadhalika yanaendelea kutolewa na wananchi. Najua wenye kufanya vitendo hivyo ni askari wachache, na Waswahili husema samaki mmoja akioza sio kwamba wote wameoza.
Na watu 27 aliyowalaza chali pale wani, lazima nimpongeze.
Hata hivyo, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na napenda kunukuu, uvundo wa yai moja bovu ni mkali zaidi kuliko harufu ya mayai mengi mazima. Mwisho wa kunukuu. Usemi huu unamaanisha kuwa ingawa askari wasio waadilifu ndani ya jeshi la polisi ni wachache, lakini harufu yao ni kali sana. Hivyo basi nitumie fursa hii kutoa wito kwako Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na IGP kuchukua hatua kali dhidi ya askari wanaojihusisha na vitendo hivyo ambavyo sio tu vinalichafua jeshi letu bali pia serikali kwa ujumla inachafuka. Waheshimiwa viongozi, tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza askari wetu waliohitimu mafunzo ya uofisa na ukaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda nitumie fursa hii kusema kwa dhati kabisa kuwa serikali inatambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na jeshi la polisi nchini, na ni dhamira yetu kuona jeshi hili linaendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kisasa zaidi. Hii ndiyo sababu tumeendelea kuimarisha kwa kulipatia vifaa na vitendea kazi pamoja na kuboresha mazingira ya kazi na masilahi ya askari wake. IGP Sirro ameeleza hivi punde kuhusu jitihada zinazofanyika katika kujenga miundombinu, kwa mfano nyumba, kununua vifaa na vitendea kazi, magari, pikipiki na upandishaji vyeo, ulipaji wa madeni ya wazabuni na kadhalika. Lakini niombe jeshi la polisi, kwa bahati nzuri mmekuwa na maeneo mengi ambayo yamekuwepo tangu tulivyopata uhuru. Maeneo yote ya majeshi na jeshi la polisi likiwemo yasiuzwe, yasiuzwe. Pamekuwa na tabia ya wawekezaji kujifanya kuja kuwekeza kwenye maeneo ya jeshi la polisi. Eneo la Oyster Bay ambalo ninalijua sana, unapoona kisehemu fulani kimemegwa, halafu baadaye unapotaka kujenga nyumba za polisi unakuwa huna mahali pa kujenga, mnabadilishiwa na sehemu iliyoko mbali na mji. Ni kitendo kibaya sana. Nalisema kwa dhati, bila unafiki, bila kumumunya maneno, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yangu. Haya maeneo tuyaache, tuyatunze. Tusipoyaendeleza leo, yataendelezwa kesho. Yasipoendelezwa kesho, Yataendelezwa hata baada ya miaka 100. Ardhi thamani yake itaendelea kuwepo. Na ndiyo maana nimefurahi, sikujua kama tuna eneo kubwa hivi la chuo hiki. Nilifikiri na lenyewe limeshauzwa na nini. Nimefurahi, na ndiyo maana nasema mlitunze, msiuze hata kipande kidogo. Na kama mlikuwa mna mpango huo, mpango huo ufe kabisa kuanzia leo. Chuo hiki lazima kiendelezwe, lazima pawe pakubwa tu kwa ustawi wa baadaye wa taifa hili. Na ndiyo maana nimeamua Mheshimiwa Mkuu wa chuo kumtangulizia hizo milioni 700 na kuhakikishia utazipata. Leo ni Jumaa ngapi? Ijumaa. Kabla ya Ijumaa inayokuja hizo hela wakuletee zote. Lakini zile zilizobaki za IGP anazosema kwa ajili ya kujenga nyumba kwamba amepewa bilioni 3, kwa hiyo bado kama bilioni 7, nazo kabla ya Ijumaa inayokuja nazo ziwe zimeshatoka vizuri. Kitakachobakia ni kufuatilia hizo hela zimetumika wapi. Hiyo nataka niwaeleze, sitaficha, nitafuatilia. Na ole wenu washe bokero bwana, ole wenu. Nataka zikatumike kwa makusudi yale yaliyopangwa, ili tuone impact ya fedha hizi zilivyotumika. Unajua saa nyingine napata shida kule magereza, nilitoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba za maaskari magereza pale Ukonga. Zile nyumba mpaka leo hazipo na hela zimeisha. Hata kule kutumia tu wafungwa watu hawakuwatumia. Ndio maana nilifanya mabadiliko haraka haraka pale. Nisingevumilia mtu nampa hizo hela halafu hakuna impact yake. Nataka niwaeleze ukweli. Huwa nina uvumilivu, lakini uvumilivu mwingine wa kwenye fedha huwa unanishinda. Unatoa nyumba kwa ajili ya maskari wa magereza wakakae kwenye nyumba nzuri, hakuna zinazojengwa, na pesa huku umetoa zimeenda wapi? Nimeshamwambia kamishna wa magereza azifuatilie hizo hela zilipotelea wapi. Kama zilipotelea kwenye hiyo na TBA zikajulikana. Kama zilipotelea hapo magerezani na zenyewe zikafungwa, basi zifunguliwe
Kiwepo kanyota kamebaki hivi na kapandisha hapo.
ili kusudi zikafanye jukumu lake, kwa sababu kama ni kufungwa basi zimefungwa vya kutosha
Ninachotaka kuambia fanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, tutaendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani na majeshi mengine yote katika kuhakikisha maaskari wetu, awe ni askari wa Jeshi la Wananchi, awe
Nakumbuka Mwanza wakati fulani aliyekuwepo kule watu wako chini.